Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi punde ni ya kwamba Waziri Mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kuwa na afisi yake rasmi kama kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, pia kuwa na ofisi hiyo kama kiongozi mkuu wa upinzani katika taifa hili la Kenya, kutokana na mkakati wa maombi yanayoendelea hivi punde ya PPC mnamo Mei tarehe 3 mwaka 2023. Na mtazamaji, habari hizi zimeweza kuthibitishwa rasmi na runinga ya Citizen TV kwa kuwa imeweza kuchapisha habari hizi kupitia ukurasa wao rasmi wa Twitter kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutafutiwa afisi yake ambayo ataweza kuhudumu. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, huku mazungumzo ya pande mbili kati ya serikali ya Kenya Kwanza pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja ikiendelea, na siku ya jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutohudhuria katika maandamano ambayo aliweza kuahidi ya kwamba ataweza kuongoza maandamano hayo. Kwa kweli siku ya leo maombi yameweza kutolewa na PPC ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anafaa kuwa na afisi yake kama kiongozi wa upinzani katika taifa hili la Kenya. Hivyo basi, endapo ombi hilo litaweza kufanikiwa, basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuwa chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza na ataweza kupokea mshahara pamoja na marupurupu kutoka katika serikali hiyo ya Kenya Kwanza. Na je, vipi kuhusu baadhi ya viongozi wakuu katika mrengo wa Azimio la Umoja akiwemo Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.